Natamani kujua kuna room ya uliwaita ofisini na unasema hawakufika viongozi. Kuna room ya kwamba kama wataamua kuja ofisini utawapokea na kuendelea kufanya nao mazungumzo au umefunga?
Ofisi ya mkuu wa wilaya haitakaa ifungwe wala ifunge milango ya kumsikiliza au kumpokea mtu yoyote. Ndio kazi tuliyopewa hapa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ni rais ambaye ametuelekeza kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi. Amekuja na filosofia hapa ya 4R. Iko very clear. Kwa hiyo mimi kwanza, kwa majukumu yangu ya kisheria siwezi kumfungia mtu milango. Yeyote anayekuja hapa anaruhusiwa kuja. Lakini kuna taasisi nyingine ambazo hata kama walikuwa hawaoni kwamba wangeweza kufanya kazi na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa sasa, kwa labda taswira wanayojijengea wenyewe ambayo sio sahihi. Tuna baraza la maridhiano ngazi ya wilaya mpaka taifa. Baraza lipo na linafanya kazi, lina viongozi wa dini wenzao wamo. Tuna kamati ya amani katika ngazi ya wilaya ipo, ina viongozi wa dini wamo. Sasa kwa nini wasitumie basi hizo taasisi nyingine ambazo ni za kijamii kutaka kupata maelezo au kupata uelewa wa pamoja au kujua tunaondokaje katika jambo hili? Badala yake wao mtaji wao, kwa sababu wanatumika, mtaji wao ni kudhani kwamba wakisukumana na serikali ndio mtaji. Ukiwaita mezani ili kujua tatizo liko wapi, wanakimbia, hawaji. Mimi hawajaja kwangu, hawajaja. Kwa hiyo wanapokuwa tayari, mtu akiwa tayari yoyote afike ofisi ya mkuu wa wilaya. Hii ni ofisi ya umma, iko wazi. Na mimi siogopi lolote, wala sio kwamba kuna chochote tunachokificha sisi kama serikali. Hakuna. Una jambo lako njoo. Yeye mwenyewe huyo Askofu Gwajima mwenyewe mimi namuona tu anaongelea kwenye videos na nini. Mbona asifike ofisini hapa?
Na pia unampa room ya kufika vipi?
Afike hapa tumsikilize anachotaka kukisema. Hafiki. Yeye anajiongelesha tu kwenye TV huko, mara sijui kwenye mitandao nyinyi mnakomuona. Lakini kama ni taasisi na wanasema ile ni taasisi, toka huko ulipo njoo eleza hoja zako. Kama umechagua njia nyingine ya mahakamani, basi subiri mahakama iamue. Kama umeamua kwenda njia nyingine tofauti na hii hapa, nenda huko, lakini usitoe maelekezo au ushawishi wa wananchi kukiuka maelekezo ya serikali.
Watu wa kanisa la ABC wamepokea maagizo yako vizuri au kwa jinsi ambavyo umewatazama au wanaonekana wanaweza kesho wakaendelea na ibada?
Kanisa la ABC halijapewa zuio lolote kwa sababu sina barua ya msajili. Mimi natumia nyaraka. Sawa? Msajili wa makanisa yupo. ABC kama ABC wao sijapokea barua ya kuzuia shughuli zao. Muda wao wa kufanya semina Tanzanite uliisha jana. Kwa hiyo hawana sababu ya kuendelea kuwepo Tanzanite kwa sababu muda wa kufanya semina wamemaliza jana. Si ndivyo?
Hata wao wakionekana kuendelea pale ni hatua zitachukuliwa.
Sasa kama wana barua, wana kibali, wana makubaliano na mwenye ukumbi kwamba waendelee, hilo ni swala lao. Na mimi napendaga kuongea jambo ambalo ni la ukweli, kwa sababu siku ile nilipokuwa kanisani zilichangishwa fedha kwamba wanalipia ukumbi shilingi milioni 1 kwa siku. Lakini kwa maelezo ya mwenye ukumbi, kwa sababu kama unalipia ukumbi milioni 1 kwa siku na ni ukumbi wa biashara, katika hali ya kawaida kwanza unatakiwa pia utulipe kodi yetu. Si biashara umefanya, kwa sababu lile sio eneo la ibada, nilifanya kama biashara. Lakini kumbe hawalipi hata, wanalipia maji tu na watu wa kusafisha. Kwa hiyo zote wanazodai kwamba wanalipa milioni 1 kwa siku ni uongo.
Walipia ukumbi.
Hapana, wamelipa, walikuwa wanalipia maji na umeme. Kama wamelipia ukumbi, naomba wakuonyeshe risiti ya EFD ya milioni 1 kwa siku. Uniletee mimi hapa risiti ya EFD inayoonyesha kwamba wamelipia ukumbi milioni 1 kwa siku kwa siku 14 walizofanya pale. Kaniletee hiyo risiti ya EFD, kwa sababu huu ndio uthibitisho kwamba umelipia ukumbi milioni 1 kwa siku. Tarehe 26 Mei 2025 walipewa barua ya kusudio la kwa nini kanisa lao lisifutwe, wajibu ndani ya siku 7. Tarehe 2 mwezi wa 6, baada ya kushindwa kutoa sababu, walipewa barua ya kusitishwa kwa shughuli zao. Tarehe 4 mwezi wa 7 walipewa majibu baada ya kuwa wamekata rufaa nje ya muda. Na tarehe 20 mwezi wa 7 mimi mwenyewe nilienda pale kuzungumza nao, hakukuwa na changamoto yoyote.
Na niliwaeleza nikamwambia, mkitii sheria hakuna mtu atakayewabugudhi. Lakini wametoka wamefanya tofauti. Ofisini kwangu hawakuja, kibali hawana, usajili hawana, eneo wanalotumia halitambuliki kisheria. Huo ni uvunjifu wa sheria, ni marufuku kufika maeneo hayo. Na hizi kauli sio kwamba hatuzisikii. Na mimi namwambia kuna askofu mmojawapo ambaye anajua kabisa kwamba kanisa lake limezuiwa kufanya shughuli wa kanisa hilo hilo. Nimemsikia kwa masikio yangu akitamka, anasema kwamba kiongozi amekataliwa, sijui mbele za Mungu na wapi, na niko mbele ya madhabahu. Hayo sio mahubiri. Na asijivishe kuto kujua kwamba anachokifanya sio sahihi. Anajua vizuri kabisa anachokifanya. Sasa kuanzia sasa hivi ninavyozungumza hapa, kwa kweli tutachukua hatua kali. Tutadhibiti huu ujanja ujanja unaofanyika na watu wachache wenye nia ya kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo meseji yangu ifike vizuri kama ilivyo, wasithubutu kufanya masuala ambayo ni ya ukiukaji wa sheria kwa makusudi. Wasithubutu.
Waumini wa kanisa la Gwajima kama wataamua kwenda kwenye kanisa ambalo lipo rasmi kabisa, limesajiliwa na lina vigezo vyote, wataruhusiwa kufanya ibada?
Maana mahali popote ambapo wamezuiwa kusali wala kuabudu, kwa sababu kanisani kule huingii na vitambulisho. Sawa? Wanachokifanya viongozi wa kanisa hilo, wao wakienda, wao ndio wanaendesha ibada na wao ndio wanafanya shughuli walizokatazwa kufanya kwenye kanisa lao. Kwa tusiwachanganye na tusiwavuruge waumini kwamba nyinyi mkienda huko, nyinyi mkienda huko, kwa sababu mimi ni Mkatoliki, niliingia pale nilipokutana na swali, sikuambiwa leta kitambulisho. Sawa. Na hii ni janja janja inayotumika kwamba mtu anavyosema tumezuiwa kuabudu. Sawa. Wapi uliingia kanisani ukaambiwa wewe usiingie usitoke? Tumezuia mambo yafuatayo ili kuwe na clarity. Kwanza, nimezuia na nimepiga marufuku mkusanyiko wowote ambao sio halali na haujafuata taratibu za kisheria. Nimepiga marufuku. Cha pili, nimepiga marufuku kutumia maeneo ambayo sio rasmi ya ibada kwa ajili ya kufanya ibada bila kuwa na kibali au ruhusa maalum inayokuruhusu kutumia eneo hilo kwa shughuli hiyo. Hilo nimepiga marufuku. Tatu, nimewapiga marufuku waliokuwa wanatambulika kama viongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambao wanazunguka kwenda kwenye makanisa mengine na maeneo mengine na wao kuanza kuendesha ibada huko kwa kutumia kanisa lao. Ni marufuku kufanya hivyo katika wilaya ya Ubungo. Na mwisho, nimewaelekeza kwa mara nyingine wazingatie makatazo na barua walizopewa na msajili za kutokujihusisha na shughuli zozote. Na hata pale lilipo kanisa lao nimeendelea pale kuelekeza jeshi walinde zile mali zao. Lakini sasa nawaagiza baraza la wadhamini wa kanisa hilo, kwa sababu wenyewe baraza la wadhamini, tunapoanzisha kanisa au taasisi nyingine kuna baraza la wadhamini. Wao ndio wanaoshikilia mali, wao ndio wamiliki wa mali. Kuna wao sijawaona ofisini kwangu, hawajafika hapa ili waweze sasa kupata utaratibu wa mali ambazo ziko pale. Sasa wanategemea pia na wao wamekaa huko hawafuati sheria inawataka nini, kwa sababu sheria inasema kanisa linapofungiwa au linapoacha kuendelea kuwepo, baraza la wadhamini linaweza kugawa mali hizo kwa taasisi nyingine yenye malengo kama wao. Sasa wamekaa kimya, hawajajigusa, hawajakanyaga ofisini kwangu, hawafanyi chochote ili baadaye watafute sababu. Kwa na wenyewe nawapa ujumbe, warudi wakafate kwamba sheria inasema nini kama baraza la wadhamini. Ofisi ya mkuu wa wilaya ndio inayopitisha haya yote. Kwa kama kuna jambo lolote wafike hapa wapate maelekezo ya serikali. Wasipofanya hivyo wasitegemee kwamba tutawaangalia tu bila kuchukua hatua.
Wito wako kwa viongozi wa makanisa mengine ambao tumeshuhudia waumini wa kanisa la Gwajima walienda KKAM, juzi wameenda kujumuika na waumini wa kanisa la ABC na wamesema haupendezi kuona wa viongozi wa kanisa hilo wanakwenda na kuongoza ibada.
Pale tayari huenda wasiende pale kesho wakaenda kwenye kanisa jingine. Wito wako kwa viongozi wa makanisa hayo, vitu gani vya kuzingatia hasa vya msingi endapo watawapokea waumini wa kanisa la Gwajima?
Mimi wito wangu kwa viongozi wa makanisa na misikiti na taasisi zote zinazojihusisha na masuala ya dini ni kufuata sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Serikali haina sababu yoyote wala nia yoyote ya kuzuia mtu asimwabudu Mungu wake, kwa sababu sisi wenyewe ni waumini. Mimi mwenyewe hapa ni Mkristo, ni Mkatoliki. Sina sababu ya kumzuia mtu asiabudu. Lakini angalizo ni kwamba wanaoenda kwenye kanisa hili, kanisa lile, kanisa wafuate utaratibu. Na kanisa ambalo litampokea mtu, ina maana limefanya assessment lenyewe, limegundua huyu mtu amekuja hapa kwa ajili ya kuabudu nasi, anatekeleza wajibu wake wa kumwabudu Mungu wake, waendelee. Lakini kama wataasesi mtu anaenda kufanya kitu tofauti na makubaliano ya kwa wenyewe kama taasisi ambayo anaonekana kwenye imani yao wenyewe, mi ushauri wangu ni kwamba wasi entertain, kwa sababu uki-entertain jambo kama hilo sisi tutachukua hatua. Yani wasitokee watu wachache, na hapa wala sio watu wengi, watu wachache tu wajanja wajanja ambao wanatafuta namna ya kuleta hii ionekane kuna rabsha, ndio wanafanya haya yote. Sawa, eh? Kwamba unatumia kwenye huku tungesema labda unatumia human shield, yani unatumia mwili wa binadamu kujilinda, kwamba labda we ni mhalifu alafu unaenda kujificha nyuma ya mtu ili lisikukute jambo, ili ule mtu awe ndio awe anayekuzibia pale mbele. Sasa hiyo hapana,